Amen. Kwa kila uombalo Mungu akusikie, akutendee neema, jione wewe ustahili kila wakati.
Amen. In whatever you pray for, God to hear you and do good to you. Feel you don't deserve.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata jirani anakudhulumu, ni mumeo anakudhulumu, ni mkeo akutendei haki, ni mkubwa kazini, usijione wewe ni mwenye haki.
The neighbor is oppressing you. Your husband is not fair to you. Your wife is not fair to you. Maybe your boss. Don't feel you're righteous.
Mwambie, Bwana Yesu, hata uachilie jirani anidhulumu, nisamehe Bwana.
Tell him, Lord Jesus, for you to pardon your neighbor. Forgive me, Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Nisamehe Bwana Yesu.
Forgive me, Lord Jesus.
Nisamehe Mungu wa mwanzilishi.
Forgive me, God of the founder.
Nisamehe Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Forgive me, God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Uniokoe
And save me.
yale mawazo na matendo yasiyokujenga wewe, ambayo yamempa shetani nafasi, hata nione dhuluma zile na dhiki ile.
All the thoughts and the deeds that don't edify you, that have given the devil a chance, I to see that injustice and that tribulation.
Bwana nisamehe uni.
Lord, forgive me and save me.
Neema yako iniokoe, neema yako iniponye.
Your grace to save me. Your grace to heal me.
Lakini wewe wajiona wastahili.
But you feel you deserve.
Kwa nini nione dhiki hii na mateso yale?
Why should this come upon me? And those afflictions.
Na mimi nimeungama dhambi zangu, sioni tena ingine.
And I've confessed all my sins. I don't see anything spared.
Si kwa matendo yako mema, ni haki yetu tutubu dhambi, maana ndio njia ya utakaso.
Not through your good deeds. It's our right to repent sin. That is the way to sanctification.
Lakini kuokolewa, tuokolewa kwa imani katika Kristo Bwana wetu.
But being saved, you are saved by faith in Christ Jesus our Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Aliyemwaga damu wakati sisi hatujamtolea chochote kile, ili atukomboe, atupatanishe na Mungu Baba.
Who shed the blood at a time we haven't given anything to him, so that he may redeem us and reconcile us with the Father God.
Unaporudia dhambi, unakana neema ya Bwana Mungu.
Whenever you go back to sin, that you are denying the grace of the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huyu Bwana akasema mimi sistahili.
That's why this master said, I don't deserve.
Aliogopa hata kumfuata Bwana Yesu yeye mwenyewe.
He feared even following Jesus as a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafanya kutumana.
He used to send someone.
Tena alipoambiwa amefika hapo gate B, hata hivyo kweli anakuja kweli kwangu mimi.
And again, when he was told he's very close, he's truly coming under my roof.
Mwambieni hapo alipofika.
No, tell him where he is.
Aseme neno tu, sistahili mimi.
Just to say a word. I don't deserve.
Sistahili.
I don't deserve.
Wewe waona wastahili.
You feel you deserve.
Nimejenga kule, nikatoa kule, nikajenga kanisa lile, nikaombea yule akaokoka, na yule akapona, na yule akaona muujiza.
You've constructed this area and offered this side and constructed that church and pray for that person to be saved. And that one was healed. And that one saw a miracle.
Nastahili kuwa na baraka zile.
I deserve to have these blessings.
Waliponywa na Yesu, si wewe.
They were healed by Jesus, not you.
Wewe ni mwenye dhambi.
You are a sinner.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulimwambia na Yesu kwamba anaweza na akaamini, neema ya Mungu ikafanya kazi.
You told him of Jesus that is able, and he believed. The grace of God worked.
Si wewe uliyeponya.
Not you who healed.
Ndio Yesu akasema, mkiniomba lolote, mkimwomba Baba lolote lile, kwa jina langu nitafanya.
That's what Jesus says. When you ask anything, when you ask the Father anything, in my name I'll do it.
Baba atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu, si ndani yako wewe pastor.
The Father to be glorified in his Son Jesus. Not in you, a preacher.
Pastor wewe ni nani?
Who are you as a preacher?
Haleluya. Wewe ni chombo tu.
Hallelujah. You are just a vessel.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anatumia kinywa chako tu, lakini unapaswa kutubu.
God is using your mouth, but you ought to repent.
Mimi wa kwanza.
I being the first one.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ili neema ya Mungu ifanye kazi na sisi.
Hallelujah. It's the grace of God to work with us.
Mtu mwenye kujiona anastahili.
One who fails in himself.
Ndio Paulo akisoma Wafilipi 3:12 anasema, ndugu zangu, mimi sijidhanii kwamba nimefika, lakini nakaza mwendo ili nifikie matendo mema yale Mungu alioniitia.
That's why when you read Philippians 3:12, brethren, I don't feel to have attained, but I'm pressing on to attain the good deeds God called me for.
Sijidhanii kwamba nimefika, bali nakaza mwendo.
I don't feel to have attained, but I'm pressing on.
Nafa anasema sijamjua Kristo bado.
I'm dying, he says, I've not known Christ yet.
Na wewe umefanya kazi kama za Paulo, umehubiri kama Paulo, leo wasema mtu kama mimi.
Have you worked like Paul? Have you preached like Paul? Today you say a man like me.
Yeye anasema nafa, lakini sijamjua Kristo bado,
He says, I'm dying, but I've not known Christ.
sijafika bado, sijajua bado.
I haven't attained yet. I haven't known yet.
Wewe umejua tayari, mimi sijajua mpaka kesho.
You've already known. I've not known even tomorrow.
Kwanza basi nisaidie, Mungu anisaidie.
So I normally say, God forgive me.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya kabisa.
Hallelujah. Indeed.
Wataka usome hapo Wafilipi 3:12.
Do you want to read Philippians 3:12?
Nasema sijidhanii mimi kwamba nimefika, na kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo, nikitubu dhambi na kuacha, nikimtolea Mungu sadaka, hata nijapotoa sijioni nimetoa.
He said, I don't feel to have attained. That I've attained. I'm pressing on. I'm pressing on. I'm pressing on. Repenting sin and forsaking. Offering to God alms. Though I give, but I don't feel to have given.
Kaza mwendo kupenda watu, kuhesabu watu kuwa bora, sijafika bado.
Loving people. Esteeming people to be better. I haven't attained yet.
Tusomee
Read for us.
Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu zangu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after if that I may apprehend that for which also I am apprehended of Christ Jesus. Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus.
Amen.
Amen.
Wewe umehubiri kama Paulo.
Have you preached like Paul?
Umefanya kazi kama Paulo.
Have you worked like Paul?
Bwana wasema mbona mtu kama mimi nilale mahali kama hapa?
Why do you say a man like me to sleep in such a place?
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyo missionary mwanzilishi
Missionary, the founder.
ni miaka ya juzi tu ndio tunajenga nyumba yake ile mwanzilishi.
It's only recently we constructed his house.
Ilikuwa ya miti ndio tukaingizia matofali ndani ndani huko
It was supported with poles
na kuweka vigae juu.
and also roofing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tangu aanzishe injili miaka hii,
From the time he started the ministry that time, because he was never seeking for his own.
maana hakuwa anatafuta vyake. Wewe wasema mtu kama mimi.
You say a man like me.
Hallelujah.
Hallelujah.